Wewe unayefuatilia ibada ukiwa mbali, karibu sana kutokea hapa Mkuranga, Pwani Kusini. Leo tunaangalia vitu vya tofauti kidogo. Roho Mtakatifu amenifundisha kwa kitu. Niwaombe nianze na wana mapokezi, receptionists. Niombe waje hapa mbele. Roho Mtakatifu ananiambia sisi wahudumu wa madhabahu, bila kujali nafasi zetu, mchungaji, mwangalizi, askofu, mwimba praise, sisi ni wana mapokezi, receptionist. Sasa ukiangalia huyu yuko zamu, yuko kwenye deski lake, yuko front table, yuko tayari anasubiri mgeni. Huyu anampokea mtu ili aonane na boss. Kwa hiyo kuna client anakuja, tunampokea engineer Eric Magomba, anakuja, kuna mahali anaenda. Kwa hiyo anakuja kuonana na boss, lakini hakutani na boss kwanza. Huyu anatoka kampuni inaitwa BV Engineering, anakutana na boss kwenye ofisi nyingine, labda ni ABB Company au ni TANESCO makao makuu. Tuangalie huduma yao. Aha. Sasa hapa amekaribishwa, amepokelewa. Baada ya kupokelewa, anatakiwa kwenda kwa boss. Ni nini kinafanyika baada ya hapo? Anamuita mhudumu mwenzake. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa naomba uniangalie, kuna kitu umeona chochote hapo? Kuna chochote umejifunza? Umejifunza nini? Umejifunza nini? Ukarimu, customer care, customer service, ucheshi wa wahudumu, upendo wao kwa mteja. Jamani, nitikieni amen. Yaani unamuona mhudumu alikuwa amekaa akafanyaje? Maana ni adabu, heshima hiyo, anamrespect huyu mteja anayeingia. Jina la Bwana libarikiwe. Anampokea kwa heshima. Sasa kuna mambo mawili hapo ya kuangalia. Cha kwanza, huyu yuko zamu, lakini kuna mwingine yuko pale na yeye yuko zamu, ila hayuko kwenye ofisi, ila yuko tayari, yuko smart na yule yuko smart. Alipoitwa wala hataki kuuliza, amekuja moja kwa moja na yeye anapokea maelekezo. Kwa hiyo anatumwa kumpeleka kwa boss. Jamani, semeni amen. Nisikize nikwambie, wewe shemasi, wewe ni mtu wa mapokezi pale mlangoni, unatusaidia kuwaleta watu nyumbani mwa Bwana. Semeni amen. Wewe mwimbaji wa nyimbo, wewe unaposhika mic, wewe ni mtu wa mapokezi. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe, we Yesu, come on. Hallelujah. Oh, oh, kusema nawe. Nisikilize kidogo, inua mgongo kwenye kiti uniangalie. Inua mgongo kwenye kiti niangalie. Baba Askofu, naomba nikwambie kitu. Mimi kama mwana mapokezi, nikishaimba hicho kipande, wakati nawakaribisha ninyi washirika kuingia kanisani, lazima maneno yangu yawe hivi: karibu sana mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki kwa kuchagua kuabudu na sisi leo hapa Bethel Miracle Center. Ndio inavyoitwa Bethel Miracle Temple. Najua hapa Mkuranga hapa na makanisa mengi, lakini kwa nini umechagua kuabudu na sisi? Mungu akubariki, karibu sana. Ngoja nikutie moyo, wakati huo uso wako una nini? Achana na matatizo uliyoyaacha nyumbani. Achana na zile shida zako ambazo unazijua, achana nazo. Wewe ni mtu wa mapokezi. Kabla huyo hajakutana na bosi, anakutana na wewe. Wanaonielewa waseme amen. Kwa hiyo naomba nikutie moyo, karibu nyumbani mwa Bwana. Alafu nikuombe kitu, mtumishi wa Bwana. Kwanza umenitia moyo. Umetoka nyumbani na mvua, sijui umepandaje bajaji, sijajua umekodi pikipiki, sijui umefanya nini, lakini nashangaa umekuja. Nisaidie kwa niaba yangu, najua siwezi kuwagusa wote. Mshike mkono jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mgeuke na upande wa pili, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Alafu kwa pamoja niangalieni, niwaambie kitu, usiogope.
Bwana yuko hapa leo, unaondoka umepona katika jina la Yesu. Tunapoenda kumsifu Bwana, tutakuwa na pambio mbili, tutakuwa na wimbo mmoja wa kitabuni, tutakuwa na wimbo wa kuabudu. Na nataka nianze na wimbo mmoja. Nikuombe ujiandae. Kama una mizigo yako weka chini. Nataka umuone Bwana kwenye wimbo huu. Naomba nikwambie, utaponywa kwa wimbo wa kwanza, utaponywa kwa pambio ya kwanza. Wanaonielewa waseme amen. Hivi mnanielewa ninachoongea? Naomba niwaambie, unajikuta yule aliyekuja ana maumivu, aliyekuja anaumwa, aliyekuja amekata tamaa, aliyekuja haelewi kesho ikoje, aliyekuja na barua ya ofisini ya kumwambia Jumatatu huna kazi, matatizo yani kiroho kinanyanyuka. Yani huku ndani ya moyo kuna kitu kinasema, kumbe watu wana upendo hawa. Cheki hili kanisa, hili kanisa, mpaka inabidi amuulize jirani yake, we, hili kanisa mmesema linaitwaje? Yani alijikuta ameingia kanisani ila hajui jina lake. Inabidi amuulize jirani, mmesema hili linaitwa nini hili? Hili ndio kanisa la kusali hili. Watu wana upendo. Yani kale ni kabinti tu, lakini sikia maelezo yake. Akija pastor mbona ni hatari. Haleluya! Mwangalie jirani yako usoni, mwambie mtumishi, usitufukuzie washirika. Asanteni sana. Wapigie makofi watumishi wa Bwana. Wapigie makofi. Wapigie makofi, wapigie makofi, wapigie makofi, wapigie makofi. Sasa hawa ni wale walioko mapokezi. Naomba niwaulize, ni wangapi mmewahi kwenda kwenye ofisi zenye watu walioko mapokezi? Inua tu mkono kama umewahi kwenda ofisi yoyote ambayo unaanza na kuonana na mtu wa mapokezi. Nyanyua mikono wako. Haya. Sitauliza swali hili, ila naelewa kuna waliowatia moyo na kuna waliowakera. Kweli sio kweli? Yaani kuna mtu anakukera hujaonana hata na bosi. Na kuna maneno mpaka tumesema kadada kenyewe ni kama pokezi tu, lakini utafikiri ndio kakurugenzi ka kampuni, kana nyodo we. Tumesema hayo hatujasema? Ni mazuri? Sio mazuri. Unaharibu kampuni ya watu. Wewe umeajiriwa kuifanya kampuni iwe bora. Semeni amen. Na ndio maana ukienda Vodacom, ukienda Tigo, ukienda Halotel, pale mlangoni tu unakutana na mdada anakupiga bonge ya tabasamu namna hii. Yaani unaweza ukachanganyikiwa ukasema, wadada wamenizimikia. Wao wamekuzimikia. Inaonekana wananipenda sana. Hawakupendi wewe, wameajiriwa kutabasamu, wameajiriwa kukusanya hela. Wanaonielewa semeni amen. We shemasi wewe, usitufukuzie watu kwa jina la Yesu wewe. Wewe mpiga vyombo wewe, usitufukuzie watu. Wewe mwanakwaya wewe, semeni amina. Tuwaone manesi. Naomba tuwaone manesi. Tuwaone manesi. Tuwaone manesi. Huyo ni nesi. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, nafuata maelekezo ya Roho. Ametuambia sisi ni manesi. Yaani mimi na wewe, mshike jirani yako mwambie we nesi. Mshike mkono nimekuelekeza, mwambie we nesi. Mwambie angalia vizuri. Jamani, haleluya. Nimesema haleluya. Binti yangu Rosemary Magomba anakuja, ana kamimba kachanga. Anaenda kuonana na daktari. Na mtu mwenye kamimba kachanga kana mkera, mate yako mengi, ana hasira na kila mtu. Na hajaja kuonana na nesi, amekuja kuonana na nani? Na daktari. Sasa tuone nesi anampokeaje wakati anaelekezwa kwenda kwa dokta. Angalia mtu mwenyewe alivyochoka. Mikono imeshikwa wapi? Mgongoni. Jamani, vinaeleweka hivyo? Nauliza, vinaeleweka? Hivi unaona mgonjwa anavyogawanwa gawanwa hapo eh? Unaona anavyotiwa moyo, unaona anavyotabasamiwa. Hivi ni wangapi tumekutana na manesi wakatukatisha tamaa?
Najua inawezekana wewe ni nesi huko hapa, ameshapewa na kiti akae atulize katumbo. Jamani, haleluya. Sasa changamka, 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 changamka. Huyu hajaja kuonana na manesi, amekuja kuonana na nani? Amekuja kuonana na dokta. Funga haraka. Anayekuja kuonwa hapa ni nani jamani? Ni dokta. Lakini inawezekana kabisa kabla huyu mgonjwa hajafika kwa daktari amekata tamaa au ametiwa moyo, anaanza kupona, hajaonana na nani? Na daktari. Yaani anajisikia raha. Wale wana mapokezi wa mwanzoni wale, kama umewahi kwenda ama ni hotelini ama kwenye ofisi yoyote, kuna kitu kinaitwa tip. Unajua tip? Yaani tip ni kitu ambacho mtu humpa mtu kumwambia asante kwa huduma. Unaingia hotelini, unahudumiwa, unalipa 15,000 ya chakula, ila unampa huyu mtu 2,000. Tena anaweza akakuuliza ya nini, unamwambia hiyo ya kwako. Unajua tafsiri yake? Nimeridhishwa na huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyo daktari yuko huku. Biblia inatuambia Yesu ni daktari, ni tabibu wa karibu, tabibu wa. Tuimbe wote kwa sauti, come on. Na rehema. Haleluya. Rudia tena, ni tabibu. Inua mgongo kwenye kiti. Ni tabibu wa karibu. Tunaimba sauti zote nne, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na rehema. Safi kabisa, safi kabisa. Imbeni. Haleluya. Pwekezi limetukuka jina lake. Mpe makofi tabibu wa karibu. Mimi na wewe ni wawakilishi wa daktari. Mimi na wewe ni watangulizi wa daktari. Tuwatie moyo wagonjwa kabla hawajakutana na daktari wao. Wapone kabla hawajamuona daktari. Semeni amen. Niombe sasa wale wawili tena njoni huku. Wale wawili njoni huku. Wale receptionist njoni hapa. Simameni hapa. Njoo simame hapa. Ninyi simameni upande huu na ninyi simameni upande huu. Ehe. Asante mgonjwa. Uponywe kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Mimi sogea kidogo. Mimi niko hapa kama mwakilishi wa Kristo. Semeni amen. Hawa wako hapa kama wawakilishi wa kanisa. Watu wanapokuja wanakutana na sisi kwanza. Nitikieni amen. Ndio maana kabla ya mahubiri uimbaji unatangulia. Maana yake nini? Watu wa reception wametangulia. Manesi wametangulia. Nitikieni amen. Hawa ndio watapima pressure. Daktari apimi pressure. Hawa ndio watapima kilo. Hawa ndio watapima homa. Jamani, kweli sio kweli? Yaani daktari anapelekewa taarifa ya vitu vingine vimekamilika, yeye anaenda kusikiliza zile complex matters. Naomba nikuombe, ikiwezekana watu wamalizwe complex matters zao kabla mhubiri hajapanda. Ule wimbo wa kufungua tu.
Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, haleluya, nataka nimu. Tuimbe pamoja, mimi nataka, haleluya, oh, oh. Niangalieni niwaambie kitu. Ili haya yatokee, watu wamuone huyu Yesu kabla ya neno, wamuone Yesu kwenye wimbo wa kufungua, wamuone Yesu kwenye neno la matangazo, wamuone Yesu kwenye ukaribisho, wamuone Yesu kwenye kusalimiana. Ni lazima hawa manesi na hawa receptionist wawe wamejiandaa, wamekutana na Yesu mapema, wameongea naye mapema, wamepakwa mafuta. Utashangaa kinanda kikiguswa, unasikia kule ni kinanda, hamna wimbo, hamna wimbo. Yaani amegusa tu kinanda, ana tuni. Bado ana tuni, tun, tun, tin, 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 tin. Unasikia mtu anasema kichumi kinaisha, kinaisha. Yaani wana praise hawajaanza, ni kinanda. Semeni amina. Yaani unashangaa yule mwimbaji amekuja, wala hata sio rasmi, bado sio rasmi. Kuna vitu watu tunaviita opening songs, tunajua hiyo. Yaani ule wimbo wa mwanzo mwanzo ule. Yaani bado hata sio wimbo kivile. Nimekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Wale waliokaa mbali mbali wasogee, ndio, waelekeze upande wa kushoto. Nimekuja nyumbani. Aha, sawa. Wasogeze upande wa pili, washuke chini. Kulitukuza jina lako na kukuabudu. Mwambie mashemasi wawasaidie wanaopaki magari pale, waingie kabisa ndiye. Nimekuja nyumbani. Wewe ni mtakatifu wangu, nasimama mbele zako na kukuabudu. Aha, sawa. Sasa praise pandeni, praise pandeni, praise pandeni. Wewe ni mtakatifu wangu. Nasi, yani huo wimbo sio nini? Sio rasmi, lakini unashangaa mtu, Yesu! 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 Unamuuliza ni nini? Sijajua, ila nasikia hapa kuna kitu kimepanda kikashuka. Unamwambia tayari. Mwambie jirani yako tayari. Na naomba niwaambie, as I speak, ninavyoongea kuna watu wanaponywa katika jina la Yesu. Mwanamke mmoja akaniambia, wakati unaongea nilisikia kitu kinapiga, nikapigwa jiwe tumboni. Alipopigwa jiwe alinyanyuka akakimbia akaja akaanguka madhabahuni. Naongea hivi, yani hivi ninavyoongea. Wapendwa, unajua mimi hapa siongei habari zangu, siongei kampeni ya siasa hapa. Naongea habari za ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Huyo wa ajabu inatosha. Huyo wa ajabu yuko hapa. Hivi ninavyoongea anaponya kansa kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea anakausha vidonda vya tumbo kwa jina la Yesu. Yule mwanamke akaja akaanguka madhabahuni. Nakumbuka alipoanguka nguo zake zilivuka namna hii. Mama mchungaji alikimbia na mtandio akaja akamfunika. Akalia, baada ya kulia akatoka. Kumbe alipotoka amesikia, I'm sorry, nisamee lugha nitakayoitumia. Amesikia anapaswa kwenda haja ndogo. Kwa hiyo akaenda uani, toilet, ili aende akajihudumie. Alipokwenda toilet anazuiliwa kuingia ndani ya jengo. Yani anazuiliwa kuingia kwenye mlango. Yani anataka kuingia ni kama mtu anamshika anamrudisha. Anatakiwa sasa anatueleza, anashuhudia, alishuhudia pale pale. Maana alienda akarudi. Anasema ninajiuliza, ninazuiliwa nisiingie kwa nini wakati ninasikia haja ndogo inataka kutoka? Akazuiliwa mara tatu, akaona atajichafua. Kwa hiyo akaamua achuchumae pembeni ya jengo la choo. Akachuchumaa, nisamee tena kwa neno nitakalotumia, Hakutokwa na hiyo haja ndogo, badala yake alitokwa na uvimbe mkubwa saizi hii. Huyu mwanamke kumbe alikuwa na mateso, anatokwa damu siku 47, ile ilikuwa siku 48. Alikuwa ameandikiwa kwenda kufanyiwa operation. Akamwambia mume wake, naomba nihudhurie hii semina ya kusifu na kuabudu, semina ya ibada. Nikimaliza semina ya ibada ndio nitaondoka niende hospitali. Kwa hiyo mume wake akamwambia, wewe ndiye unayeteseka, kama una uwezo wa kuvumilia hizo siku zote ziishe, no problem, inawezekana Bwana atakutana na wewe. Naomba niwaambie, Bwana akakutana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Come on, nimesema jina la Bwana libarikiwe. Wachungaji wenzangu, ngoja niwaambie kitu. Watu hawaji kutusikiliza sisi. Watu wanakuja kumsikiliza tabibu wa karibu. Waimbaji nisikilizeni, watu hawaji kukuangalia wewe. Na ndio maana ni makosa makubwa sana. Oh, kwenye hili tamasha na Timothy Mwita hatakuwepo. Timothy Mwita wa kazi gani? Watu hawahitaji uwepo wetu, wanataka uwepo wa Mungu. Mgeni rasmi kwenye matukio yetu awe Roho Mtakatifu. Ibada zetu zifunikwe na wingu la Roho. Na sisi tuwe busy kuhudumia, tuwe smart kuhudumia, tuwe smart, well dressed kuhudumia. Semeni amen. Na tuwatazame hawa wote hawa kama client, kama wateja wa Simba wa kabila ya Yuda. Sisi ni waajiriwa. Nyanyua mkono wako, nasikia nguvu za Bwana. Nyanyua mkono wako. Nyanyua mkono wako, unazisikia nguvu za Mungu sio za kawaida. Sijajua ni nini unaponywa. Ninausikia mguso wa huyu tabibu. Sijajua ni nini. Nausikia ule uwepo wa siku ile wa yule mama anayetokwa na uvimbe. Naziachilia hizo nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Nyanyua tu mkono wako, inua uso wako juu. Wala usiniangalie mimi, funga macho. Inua mkono wako mmoja, inua uso wako juu. Huyu Yesu anayesemwa habari zake, aliyeponya, aliyefungua, aliyeokoa, anakugusa sasa katika jina la Yesu. Mafuta yake yanashuka juu yako. Jina lake linashuka kwako. Ikiwa ni vidonda, ikiwa ni saratani, ikiwa ni fistula, ikiwa ni HIV AIDS, ninaziona nguvu za Bwana zinakupiga kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba niwaambie, hii nguvu inakuja, iko hapa ndani na iko mbali huko zinakosikika hizi sauti. Bwana anakuguse sasa katika jina la Yesu. Saidia kusema amen. Ongeza amina kubwa, sema amen. Wapigie makofi watumishi wa Bwana hao. Asante sana, asante sana. Naomba twende haraka, twende haraka. Andika vitu vichache vifuatavyo. Andika vitu vichache vifuatavyo. Andika vitu vichache vifuatavyo. Andika vitu vichache vifuatavyo. Samueli wa kwanza 16, 16 mpaka 23. Hapa tunamuona Daudi. Daudi anachaguliwa. Naomba aliyepata hilo andiko simama haraka. Msaidie mic huyo, msaidie mic. Msaidie mic.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Karibu.
Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita,
Ndiyo. Ndiyo.
anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye.
Sawa. Ndiyo.
Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo.
Ndiyo.
Yese akatoa punda Wa kuchukua mikate.
23 bado?
Bado.
Malizia. Inatosha, ishi hapo. Maana ajenda yangu imeshapatikana. Inua macho niangalie. Sitakuwa na muda mrefu. Ninazo point chache alafu nimalize. Nisikilize nikwambie. Hapa iko story ya mfalme wa taifa la Israeli. Mfalme ambaye amewekwa wakfu kulitawala taifa. Sawa na rais wa nchi anayetembea na itifaki ya ikulu. Ana vyombo vya usafiri, ana majeshi, ana walinzi, ana mshahara wa ikulu, ana kila unachokijua cha ikulu. Pamoja na ufahari wote, huyu mfalme alikuwa na mapepo, alikuwa na nguvu za giza. Biblia inasema alikuwa na roho mbaya. Na hii roho mbaya huwa inakuja, Kiingereza inasema inamtorment, inamvuruga, inamtesa, inamnyanyasa, alafu inaondoka. Imefanyika hivyo mara kadhaa. Baada ya kufanyika kwa muda mrefu, akapata ushauri kwa wasaidizi wake. Wakamwambia, mfalme uishi milele, kwa nini usituamuru tukutafutie tiba? Naomba mnielewe vizuri sana. Kwa nini usituamuru tukutafutie tiba? Akawaambia, how? Kwa namna gani? Akaambia, tukutafutie mtu anayeweza akapiga kinanda. Wenyewe wametumia neno kinubi. Tumlete mpiga kinubi, mpiga zeze, mpiga violin. Nimeisahau, ilikuwa nije nayo kwa sababu ya purukushani za haraka. Anayeweza akapiga violin. Wakasema mnampata wapi? Maana lazima awe na sifa. Mfalme anazijua sifa za mpigaji. Niangalie vizuri sana. Akasema huyu mtu lazima awe na sifa kubwa sita. Akazitaja, nitazitaja zote hapa muda sio mrefu. Wakamwambia kuna kijana tumemuona. Yaani kadri unavyotiririka hizo sifa ni kama anazo. Anafanana nazo huyu. Mfalme akasema wa wapi huyo? Akasema ni kijana mmoja, mtoto wa mzee mmoja anaitwa Yese, Mbethlehemu huyu. Huyu kijana anachunga, bado mdogo, ni teenager. Yuko kati ya miaka 15 hapo. Lakini tunaona kama atakumudu. Haya mapepo yako yatatulia. Kijana anatiba yule. Kijana ni nesi yule. Ni mhudumu wa dokta yule. Manesi wenzangu waseme amen. Come on, manesi waseme amina. Wakamwambia yule kijana mziki wake unaponya. Sema mziki wake unaponya. Sijasikia sauti. Sema mziki wake unaponya. Hapo ndipo nilipopata ujumbe unaitwa kusifu na kuabudu kunaleta uponyaji. Praise the name of God. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Kusifu na kuabudu kunaleta nini? Wapendwa, Baba Askofu, sisi hatuimbi imbi tu. Nikishika microphone hapa, kinachotokea sio sauti tu. Siimbi maneno. Nafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, nalisema neno la Kristo kupitia maneno ya wimbo. Jambo la pili, ninaachilia experience yangu iliyoko huku ndani ya kutembea na Mungu ambayo haijulikani hadharani, inatoka inaenda kuleta afya. Na ndio maana unakuta wewe umeimba hapa, unajiona kama umeimba kawaida, lakini zinakuja shuhuda. Wimbo ule ule wa siku zote unaleta matokeo. Wanaonielewa sema amen. Unasimama kuhubiri, unaweza kuwa unahubiri matoleo, mtu anaponywa kansa. Unahubiri umisheni, mtu anapona. Jamani, mnanielewa? Kwa nini? Huku ndani kuna safari unayo wewe na Mungu wako. Kuna vitu unaviishi, kuna principle unaziishi. Mfalme akasema ninataka mtu atakayenisaidia, ila awe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, andika. Sifa ya kwanza, Anasema awe stadi. Awe stadi. He should be skilled. Maana yake awe mjuzi. Sio mpiga kinanda tu, sio mpiga violini tu, sio mpiga zeze tu, sio mpiga kinubi tu. Awe anapiga vizuri. Sema anapiga vizuri. Nikashangaa sana ukisoma Zaburi ya 47 mstari wa 7. Kuanzia mstari wa kwanza ukisoma utashangaa sana. Mungu anaelekeza aimbiwe na aimbiwe vizuri kwa ustadi. Nikagundua Mungu hapendi flati. Hapendi flati. Unajua flati? Hapendi. Mungu anajua key. Yaani kama unapiga key F, imbieni kwenye key F. Ukichochora tu ukaenda key D, Mungu anasema ah, acha hiyo. Ila unaruhusiwa kuimba nje ya key. Unaruhusiwa kuimba flat ukiwa peke yako. Uko jikoni unapika. Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia wewe. No problem. Uko peke yako. Anapokea. Sema anapokea. Lakini tukisimama hapa, aimbiwe kwa nini? Kwa ustadi. Unaonielewa? Semeni amen. Anatafuta mpigaji stadi. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie imarisha ustadi wako. Mwambie jiongeze. Maana ya kujiongeza ni nini? Hapo ulipo soma tena, ongeza kiwango. Hivi unavyopiga imarisha, boresha kiwango. Tunataka ustadi ndani ya nyumba ya Bwana. Na kwa nini tunataka ustadi? Anasema njoo nyumbani mwangu na wimbo mpya. Huwezi kuja na wimbo mpya na staili za zamani. Huwezi ukachukua divai mpya ukaitia kwenye viriba vya zamani, vitapasuka. Jiboresheni, sio kila mwaka mnaimba nyimbo zile zile. Na ndio maana tunawatia moyo waimbaji waimbe live, wasiimbe recorded song. Ukiimba wimbo ule uliorekodiwa utaimba ule ule miaka 10. Upako wa mwaka 2017 tunauona leo. Imba live, leta vitu vipya. Semeni amen. Na ikiwezekana sio lazima ukopi nyimbo za watu tu, tunga za kwako, na wewe mtafute Bwana, kaa naye sirini, akupe maneno. Hizo nyimbo za kina Gwamaka, kina Pastor Josiah na zenyewe walizitafuta, kina Boazi walizitafuta. Kwa nini ukusanye za kwao za kina Ipiana? Piga na wewe magoti, mtafute Bwana, mwambie Bwana nipe wimbo maalum kwa ajili ya Bethel Revival Temple. Semeni amen. Mambo ya kutulisha viporo inatosha. Ni kweli tunafurahia kuimba kwenye CD maana zina mdundo, hazitusumbui, lakini ni viporo. Baba Askofu Mkuu amekuwa akipiga kelele kila siku, tusimpe viporo Mungu, tumpe vitu vipya. Stadi, sema ustadi. Naomba mniangalie niwaambie kitu. Hata wewe ambaye ni mfanyakazi wa serikali huko hapa, mfanyakazi wa shirika, mfanyakazi wa benki, chochote unachofanya, jiongeze. Usibaki yule yule, utachakaa, system itakutema. Umeelewa nilichoongea? System itafanya nini? Itakutema. Ndio maana kuna semina zinaitwa capacity building, semina za kujiongezea nini? Uwezo. Ndio maana unasikia ameenda kusoma tena, ameenda kuongeza kitu kingine, ameenda kwenye washa, ameenda mahali fulani, anajiongeza, anaongeza ustadi wake. Wangapi wananielewa? Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ya mtu, sifa ya kwanza ya mtu anayetafutwa. Kumbe tunalazimika. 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 Na hapo kwenye ustadi kuna jambo la ajabu sana limeongezwa, linanishangaza. Anasema awe mtu anayejua kuingia na kutoka. Maana yake awe mtu mwenye hekima, mtu anayekanyaga vizuri kwa adabu, mtu asiye na mapepe, mtu asiye na papara. Wanaonielewa waseme amen. Wanaonielewa semeni amen. Na ndio maana huduma hii ya madhabahu inataka utulivu, inataka hekima. Kuna maneno hutakiwi kusema wewe ni mtu wa madhabahuni. Kuna vitu hutakiwi kufanya wewe, tulia. Hutaongea kila maneno wewe, hutachangia kila hoja. Elewa jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka. Watumishi wa Mungu wenzangu waseme amen. Ehe.
Namba tatu, sababu ya tatu, awe anasema kwa busara. Hizo ni sifa zimeandikwa kwenye Biblia, sio zangu. Awe mtu mwenye uwezo wa kusema kwa busara, sio msemaji semaji. Awe anayesema kwa busara. Yaani mfalme anataka mpiga kinanda, mpiga kinubi anayeongea kwa nini? Kwa busara. You can imagine. Eh? Awe na ustadi, awe na hekima, lakini asiwe mapepe pepere pepere. Aongee kwa busara. Watumishi wa Mungu wenzangu wanisaidie kusema amina. Leo tuna generation ya ajabu sana. Tuna mwanakwaya hapa kila Jumamosi ndio anatubu kwanza ili afai kuingia Jumapili madhabahuni. Maana wiki nzima ameongea sio faa. Hapana. Na wengine Mungu amewapa neema, mna vipaji vingi. Inawezekana unahudumu madhabahuni lakini wewe ni MC wa sherehe. Uko kwenye sherehe, kumbuka una mafuta ya ibada. Ongea kwa adabu, jidhibiti. Sio unaongea maneno kidogo. Kuna watu wa ajabu sana Baba Askofu, utashangaa watu wamekaa mahali wanaongea na wanaongea umbea kabisa. Wanaongea umbea kabisa, wanaongea mambo yasiyoeleweka kabisa. Yaani wanawasema watu, wanaongea uchafu, wanatukana serikali, wanatukana viongozi wa dini, wa kanisa, wanatukana yani hawaongei chochote cha maana. Alafu wakati wanatawanyika wanashikana mikono. Bwana Yesu tunakushukuru, kama kuna kitu tumeongea kisichofaa tunaomba utusamee Baba. Kama kuna kitu, kwani hamjui kama kuna kitu? Ibada ina kanuni zake, nitikieni amen. Namba 4, awe hodari wa vita. Yaani huyu anatafutwa mtu wa kwenda kuimba, ni kupiga kinanda tu. Awe hodari wa vita. Sasa hii hodari wa vita ina tafsiri zote mbili. Sisi nyakati hizi hatupigani vita kama walizopigana wao, lakini sisi tunapaswa kuwa hodari wa vita katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6:10 mpaka 12 nasema, Waefeso 6:10 mpaka 12 nasema, vita vyetu sisi si katika ulimwengu huu wa damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Maana yake tuwe na uwezo wa kupigana hivyo vita. Maana yake tuwe waombaji, tuwe na nguvu huko kwenye ulimwengu wa roho. Nitikieni amen. Huu utumishi una kanuni zake, tena hasa wa madhabahu una kanuni. Mimi ni mhudumu wa madhabahu, mtu wa ibada. Ziko kanuni zinazoongoza mambo haya. Wakati nasoma hili andiko Bishop, niliogopa kwamba huyo anaenda kupiga tu kinanda mbele za mfalme mwenye mapepo, ila anazo sifa zinazotakiwa kabla hajapiga kinanda. Na imagine anayezisema sifa hizo ana mapepo. Tunacheza sana na madhabahu. Ndio maana wana wa Asafu, wana wa Yeduthun, wana wa Heman, ile timu ile ya praise wakati wa Daudi, aliyekuwa anapitisha, aliyekuwa anawafanyia interview ni mfalme mwenyewe, mkuu wa majeshi na makuhani wakuu. Yaani sio watu wenye nyota za chini, yaani mkuu wa majeshi na viongozi wanaomzunguka wenye nyota za juu, hao ndio walikuwa wanakaa wanakukagua. Na sifa namba 1 ilikuwa ni maisha, maisha yako. Namba 2, akili. Nikagundua ibada inawahusu wenye akili, sio wajinga. Dozi nzito kidogo hiyo, eh? Mwambie jirani yako meza. Anatafutwa mpiga kinanda, lakini mwenye sifa, anayeongea kwa busara. Ndugu zangu wa Pwani Kusini, nisaidieni kusema amen. Namba 5. Namba 5. Awe anatembea na Mungu. Hizo ni sifa anazisema Sauli na mapepo yake. Anamtaka mtu anayetembea na Mungu ndio ampigie kinanda mapepo yamtoke. Maana yake nini? Mtu mwenye mahusiano na Mungu aliye hai, mtu mwenye mahusiano ya kibinafsi na Mungu, Mtu mwenye mahusiano yaliyo hai na yaliyo bora. Andika maandiko yafuatayo: Warumi 8:9 mpaka 17. Warumi 8:9 mpaka 17. Wakorinto wa kwanza 3:16. Wakorinto wa kwanza 3:16. Alafu Mwanzo 41:38. Mwanzo 41:38. Hii Mwanzo inaongea jambo nalifurahia. Farao anawaambia mabosi, wasaidizi wake, anawaambia watu wa ikulu ya Misri, anawaambia tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Tumpate wapi? Ana sifa za kipekee huyu. Ametatua matatizo ambayo yalitushinda kwa miaka kwenye ufalme huu. Tunampata wapi? Mbona huyu ni kama mbegu? Niangalieni, inua mgongo kwenye kiti, inua mgongo kwenye kiti, niangalie nikwambie kitu. Unapoondoka wewe kutoka mji fulani kwenda mji mwingine, unaowaacha wanaongea nini kuhusu wewe? Unaposafiri miezi miwili, miezi mitatu, umeiacha kwaya, umeacha praise, uliowaacha wanaongea nini kuhusu wewe? Kanisa linaposikia umepewa barua ya uhamisho, maneno yao ni yapi dhidi yako? Farao anasema apatikane wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa? Anayethibitisha hayo mpagani mwabudu miungu, lakini amejua ndani ya huyu mtu yuko nani? Yuko Mungu aliye hai. Watumishi wa Mungu, niangalieni niwaambie, leo kuna vitu vinatufanya tunaweweseka. Nilikuwa najaribu kumsoma Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, baba askofu, hakufanya muujiza, hakutembeza kiwete, soma. Hakufufua mtu, soma. Hakuna, hakuna, sijaona. Inawezekana bado itabidi nisome tena, ila sijaona. Tangu nimemsoma Yohana sijaona. Hakuwa na microphone, hakuwa na jukwaa, hakuwa na wanakwaya, hakuwa na timu ya praise. Alihubiria porini wala sio mjini, hana taa, lakini watu walimiminika hivi. Na maneno yake hayakuwa mepesi, yalikuwa magumu kabisa. Enyi kizazi cha nyoka, na bado wanamfuata kizazi cha nyoka. Enyi askari wanafiki, anawasema wameshika bunduki. Just imagine, unajua kuna vitu ni vya kujiuliza, si uhitaji kwenda chuo kikuu. Roho wa Mungu alikuwa anakaa ndani yake, alimpa sauti sio ya kawaida. Alikuwa anaongea neno moja, yanatoka maneno milioni. Wewe ni mtu wa ibada mwenzangu, unaongeaga nini? Unaongeaga nini madhabahuni? Unaongeaga nini sirini? Watu wanakutafsirije wewe? Sifa yako ni ipi? No wonder, no wonder, haishangazi leo tunafanya ibada kavu, Mungu hayupo. Unaingia kwenye kanisa la Kipentekoste, unaondoka hakuna chochote, hakuna. Kinakuja kikundi cha kwanza kinaimba wimbo wa dakika 8 10, kimya. Kinakuja kikundi cha pili, kimya. Anakuja mhubiri, kimya. Ni kama vile unasikiliza mawaidha ya kitabu fulani, kama unasikiliza story, unasikiliza ushauri na saha wa inspiration speakers, unaondoka umesisimka tu, lakini nothing has changed. Wapendwa, injili inafanya transformation, inaleta mapinduzi ndani ya maisha ya mtu. Lazima mtu apone, lazima mtu awe convicted na maisha ya dhambi, aache. Wanaonielewa semeni amen. Ongeza amina kubwa kwa Yesu. Pointi mbili za mwisho, alafu nikuombee. Pointi mbili za mwisho. Namba 6, awe shujaa. Imeandikwa hivyo tu, ushujaa au jasiri. 7, awe mtu mzuri, a good man. Lakini pale wameandika a nice looking guy, mtu mzuri. Naiombea kwaya yako, Bwana aifunike na aina hiyo ya watu kwa jina la Yesu. Naiombea timu yako ya praise ifunikwe na aina hiyo ya watu kwa jina la Yesu. Na waombea wale sound engineers wa kanisani kwako wawe wenye sifa hizo zote kwa jina la Yesu.
Na kuombea wewe mwenyewe ufunikwe na wingu la Roho Mtakatifu na ufae kwa ajili ya huduma katika jina la Yesu aliye hai. Simama juu. Yesu tawala. Najisikia moyoni niombe na wewe. Naomba tushuke wote hapa chini. Njoo. Njoo hapa chini. Shuka hapa chini. Njoo tuombe na wewe. Sina muda wa kuombea mtu mmoja mmoja, lakini acha nitamke neema ya Bwana. Nitamke neema ya Bwana. Tusimame vizuri hapa wote. Niombe kwa ajili ya kanisa letu la Pwani Kusini. Tuombee ibada zetu, tuyaombee maisha, tuziombee ndoa za vijana wetu zinazofungwa, tuombee vijana wanaotaka kuoa na kuolewa, tuombee kina mama wajawazito, tuombee biashara, tuombee kazi, tuombee ajira. Bwana akakupe kibali kwenye unayoyafanya. Wewe ni wakala wa ibada mahali kokote unakokwenda. Sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo. Wewe ni wakala wa ibada kokote unakokwenda. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Nyanyua mikono yako tuimbe wote. Yesu tawala.
Yesu tawala.
Oh.
Yesu tawala.
Wewe Bwana,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Yesu tawala.
Yesu tawala.
Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe mfalme, ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Weka mikono yako kwenye moyo wako, funga macho, inua uso wako juu. Naomba nisikilize maneno haya machache niongee na wewe. Mahali kokote unakofanya kazi, wewe ni mwalimu, wewe ni askari, wewe ni dereva, wewe ni injinia. Haukuumbwa kuwa injinia. Mungu hajakuumba kuwa askari. Mungu hajakuumba kuwa afisa masoko. Mungu alijiumbia kiumbe wa ibada. Ila amekuweka huko alikokuweka ili uwe wakala wa ibada. Umsaidie Mungu kuiwasha tochi yake ya nuru ya ibada mahali uliko. Maombi yangu ya kwanza, nataka niombe na wewe. Uniruhusu nikuongoze kwenye maombi ya toba na rehema ili tusikosee tena. Inua mikono yote miwili juu. Sema maneno haya pamoja na mimi. Inua vizuri mikono yako, fuata maelekezo. Sema asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Nimekusikia. Nimekuelewa. Nimegundua ya kwamba kuna mahali sifanyi vizuri. Ninaomba unirehemu. Mahali nilikokosea, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, ninaomba unirehemu. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo huisha mahusiano yangu. Mahusiano yangu mimi na wewe. Nikupende tena, nikuheshimu tena, nikuabudu tena vile unavyostahili.
Mimi ni kiumbe wa ibada.
Mimi ni kiumbe wa ibada.
Mimi ni wakala wa ibada.
Mimi ni wakala wa ibada.
Baada ya ibada hii, ibada yangu binafsi inabadilika.
Baada ya ibada hii, ibada yangu binafsi inabadilika.
Ibada yangu binafsi inabadilika.
Ibada yangu binafsi inabadilika.
Ninatubia njia mbaya, maneno mabaya, tabia mbaya nilizozifanya, kwa jina la Yesu ninaachana nazo.
Ninatubia maneno mabaya, tabia mbaya nilizozifanya, kwa jina la Yesu ninaachana nazo.
Kwa jina la Yesu ninazikataa.
Kwa jina la Yesu ninazikataa.
Inua mikono, inua mikono. Kwa jina la Yesu naanza upya, naanza upya kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu naanza upya. Naanza upya. Kwa jina la Yesu.
Ewe nguvu za giza, roho ya mazoea, roho ya ukawaida, achia moyo wangu kwa jina la Yesu, toka ndani yangu.
Ewe nguvu za roho ya mazoea, roho ya ukawaida, achia moyo kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu.
Tangu leo historia yangu inageuka, naanza moja.
Tangu leo historia yangu inageuka.
Fungua kinywa chako, ongea maneno yako kwa Bwana. Zikita jintisayama zikiri zikatindo shintamama. Wakati haya yanaendelea, neema ya Bwana iko nyingi sana hapa. Mafuta ya Bwana yako mengi. Uponyaji wa Bwana uko hapa. Kama nilivyosema mwanzoni, kuna mambo ya ajabu Bwana anafanya, anaponya, anayeyusha vidonda, anaondoa vimbe kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini anarejesha roho ya ibada, anarejesha roho ya ibada, anarejesha roho ya ibada. Anaanza moja na wewe. Inua tena mikono yako nikuongoze jambo jingine. Inua tena mikono yako. Nataka tuombe kwa ajili ya vikundi vilivyoko kanisani, kwaya zilizoko kanisani kwako wewe, zilizoko kanisani kwako, timu ya praise, wapiga vyombo wenzenu. Inua mikono yako vizuri juu. Inua vizuri mikono, fuata maelekezo. Funga macho, inua uso wako. Sema maneno haya: E Yesu, ninakuja kwako. Nalileta kanisa langu na huduma ya uimbaji kanisani. Ninatubu kwa niaba yao. Ninatubu e Bwana. Naomba unisamehe. Nisamehe kwa niaba ya kwaya. Nisamehe kwa niaba ya mafundi mitambo. Nisamehe kwa niaba ya praise team. Nisamehe kwa niaba ya waimbaji binafsi. E Yesu, tumekukosea, hatujafanya vizuri. Ninaomba msamaha kwa jina la Yesu. Tupe kuanza moja. Kuanzia leo tunabadilisha mwenendo, tunabadilisha historia. Tembea na sisi, usituache, usituache Bwana, usituache, wala Roho wako Mtakatifu usituondolee. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana kwa dakika chache. Inua tena mikono yako kwa mara ya mwisho sasa. Inua mikono yako kwa mara ya mwisho. Sema, E Yesu, mimi najileta kwako kibinafsi. Naomba unigange.
Ugange moyo wangu, ponya moyo wangu, ponya nafsi yangu, ponya mwili wangu kwa jina la Yesu. Niondolee magonjwa tangu utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Nakataa udhaifu, nakataa udhaifu toka kichwani, toka kifuani, toka tumboni, toka kiunoni, toka mgongoni, toka miguuni, kwa jina la Yesu. Ewe udhaifu, ewe magonjwa, achia mwili wangu. Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mimi ni wakala wa ibada. Kwa jina la Yesu, Shetani huna nafasi. Mimi ni mzima ili nimwabudu Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Shukuru Bwana kwa maneno yako sasa. Inua shukrani yako mbele za Mungu aliye hai.